Pata pesa dola zaidi ya milioni 350. Dola milioni 350 milioni zitahusika kwenye afya, kwenye kilimo, na kwenye kilimo wana hela nyingi tu, pamoja na mambo ya financial. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana, tunamshukuru sana. Ameamua mwenyewe kutuletea hizi fedha na anasema tunaenda vizuri. Kwa hiyo ameona hana mahali pengine pa kuzipeleka hizi hela, anazileta Tanzania kwa sababu tunajua kuzitumia, na hasa kwa sababu hata sheria zetu tumeamua kubana mafisadi, kwa sababu hataki hela yake anaihangaikia kule, halafu inakuja hapa inakuja inatumika ovyo. Tumemweleza hatua zetu na amekuwa akizisikia, anaziona hatua tunazozichukua za kupambana na ufisadi. Anafahamu maana ya kutumbua majipu, tumekuwa tukitumbua ya watumiaji wabaya wa fedha. Kwa hiyo kwa ujumla amesema ataendelea kutusaidia na amepanua wigo zaidi wa kutusaidia, na sisi tunamshukuru sana, tunawashukuru sana. Alimtuma mwanzoni tu nilipoingia ofisini mwaka jana, nafikiri tulipomaliza tu kuapishwa, alimtuma mke wake. Leo amekuja mwenyewe. Wametoa dola milioni 225 kwa ajili ya Tanzania katika haya masuala ambayo ameyaeleza. Wameongeza kutoka zile zilizokuwepo na mipango tu inaendelea katika nani kwa ajili ya kusaini na kuanza kuzitoa. Na mimi nawashukuru sana serikali ya Marekani kwa sababu wa Marekani ni marafiki zetu na wanaipenda Tanzania, tuna ushirikiano nao mzuri. Kwa hiyo nimemweleza kaimu balozi kwamba Tanzania na serikali inayoiongoza itaendelea kushirikiana na nchi ya Marekani, na nimewashukuru sana kwa sapoti yao. Tunashirikiana katika masuala mengi, na nimemuomba alete wawekezaji wa kutosha kutoka Marekani kwa ajili ya kuja kuwekeza katika nchi ya Tanzania, kwa sababu nchi ya Tanzania ni mahali pazuri pa kuwekeza.